Kuelekea hii mechi ya Ijumaa, tunamwona msemaji wa klabu, meneja wa idara ya habari ya mawasiliano ya Simba, anaomba wanasimba waungane katika kuelekea huu mchezo. Kwa upande wako kama mchezaji wa zamani, lakini pia upo katika mazingira ya Simba, unalizungumziaje hili na kutoa wito wako kwa wana Simba?
Hili linataka litizamwe sawa sawa kwamba kuna watu mimi nasema wapo ndani ya Simba lakini hawafurahikii mafanikio ya Simba yanayopatikana. Wanazo sababu zao. Mwingine anaweza kwamba kwa sababu hata mimi naweza nikasikitika kwa sababu kwa nini basi hataki, sina jambo lolote la kusaidia mimi kwenye Simba. Kwa nini wasiniite? Kwa nini wasiniombe bana Kibadeni njoo tu nini? Sasa watu aina yangu mimi wapo wengi. Sasa mwingine akisikitika, mwingine akisikitika, baraka hakuna. Lakini sote tunaombea kwamba timu ifanye vizuri. Na mimi mwenyewe nakuhakikishia kwamba ikifanya vibaya napata tabu hapa nilipo. Watu wote wanakunifuata mimi, wananigongea. Utafikiri kwamba mimi nilikuwemo kwenye hayo mazungumzo, nilikuwemo kwenye kufundisha timu. Kwa hiyo kusema Ahmed Ally hilo ni sawa. Tunataka watu wote tushikamane, tuwe kitu kimoja, tusahau yaliyopita, lakini wajue kwamba wanawaumiza watu. Na kama kushirikiana ni mimi mtu kwa mfano anakuja kwa Kibadeni tufanye nini? Kwa sababu basi ngoja niongee na vijana. Sinaweza kuja kama mtu mzima, sinaongea nao. Jamaa, sisi tu wakati wetu tulifanya 1 2 3, tulifanya 1 2 3. Sasa na nyinyi fanyeni, ongezeni katika hayo mliopewa na hilo pengine liongezewe. Ndio vitu vinatakiwa vifanywe.
Wachezaji wanaweza wakapata fursa ya kukusikia kupitia channel yetu ya Msimbazi Online TV. Ni kitu gani ambacho unawaambia wachezaji kuelekea hii mechi?
Nachoambia wachezaji, mimi nasema tunaumia tusipofanya vizuri. Sasa kila mmoja kwa imani yake amuombe Mwenyezi Mungu amsaidie tuwe afanye vizuri, ili mradi na sisi tunusurike, ama sivyo ni shida. Mimi Simba ikifanya vibaya naumia mimi, anaumia mke wangu, wake zangu, sijui watoto wakienda shule wanasemwa, baba yenu anafanya kitu gani? Lakini mimi si niko nje. Sasa ninachosema mimi ni kwamba vijana wajue watu wanaumia. Kuna watu wanapoteza maisha. Wakati huo Simba ikicheza, kuna mtu mmoja kutoka Nzega alitumbukia kwenye boila la mafuta kafa, Simba ilipofungwa na Yanga. Vitu kama hivi.
Ukiangalia kikosi cha Simba, ni mchezaji gani unaweza ukasema mchezaji huyu anacheza kama nilivyokuwa nacheza mimi?
Hakuna anayonifikia mimi. Mimi mfalme bwana. Mimi mfalme, nilikuwa nikicheza, nilikuwa najua kwamba ninabeba watu. Watu wanakuwa na imani, wakimwona Kibadeni yupo kiwanjani kwenye timu, wana hakika wakati wote goli kama goli limefungwa litarudi. Ila ninachosema hawa wachezaji waliokuwepo na viongozi waongee na wachezaji, wawatafute watu kabla muda haujafika, wakaongee na wale wachezaji, wajitambue wanaumia vipi kama wao wasipofanya vizuri.
Umesema wewe ni mfalme kipindi hiko unachocheza, lakini sasa hivi Simba pale tunamzungumzia mfalme Clatous Chama Mzambia. Unadhani ufalme wa Chama unaanza kukufikia au bado?
Kufikia kwangu hawezi kufikia. Mimi mfalme bwana, tena mfalme kweli kweli.
Unazungumzaje kiwango cha Clatous Chama?
Chama ni mchezaji mzuri. Mimi nachoshangaa sijui inakuwaje. Unajua mpaka mtu ufuatilie kwa karibu. Kuna wakati anafanya kitu wala hutegemei kama Chama yule ndo huyu au sio. Sasa hivi vitu vinataka watu nasema wajitambue, na kama hawarubunii. Unaona lingine, unaweza kwa mchezaji anaweza akarubuniwa asifanye vizuri kile kiwango chake.
Hiyo kurubuniwa inatoka wapi? Inatoka kwa timu pinzani au inatoka kwa watu wale ambao waliosema wako ndani ya Simba lakini hawaipendi Simba?
Inatoka mahali popote, inaweza kutoka kwa timu pinzani, inatoka kwa watu tu wanatumika wakawaambie nini. Sasa hivi mimi unashindwa kwa sababu utakuta timu nzima imejaa watu pengine sio wa Tanzania, wa nyumbani. Ambapo nyumbani ilikuwa unajua huyu nani Kajole, marehemu Mungu amweke mahali pema, anatoka Manzese. Mnafika bana vipi bana? Lakini sasa hao waliokuwepo ni watu ambao wamekuja kwa kazi maalum ya kufanya vizuri. Kwa hiyo waambiwe kwamba hizi malipo wanaolipwa pengine wanalipa malipo ambayo wanayataka wao, wanapewa. Kwa nini wasifanye vizuri? Kwa nini tuwe na wasiwasi? Mimi nilikuwa nafikiria kwamba tunakaa tu kwa jinsi Simba ilivyo sasa hivi au Yanga walivyo sasa hivi, timu yote inaweza kufungwa tu.
Okay, tukiangalia Simba imepoteza ubingwa karibuni misimu kadhaa hivi. Unadhani msimu huu Simba anaweza kukataa ubingwa?
Tangu mechi ile aliyoharibu nani Aishi na nini, sikuna kipindi kirefu mechi kama zimechezwa 7 au 6 hazijafika, kishaonekana Aishi ikoje. Sasa ni mwalimu anaweza kaona sasa kwamba kwa matukio yaliyotokea na hali ilivyo sasa hivi huwezi kumjaribu Manula kwa nani, kwa mechi ya Simba na Yanga haiwezekani.
Okay.
Kuna mechi za kawaida kawaida unaweza ukamtumia, ile mechi kubwa na Al Ahly bado inanipa wasiwasi kwa kuwa sijamuona kiwango gani kafikia sasa hivi kwenye kucheza, lakini kwa watu wanalalamika kwamba hastahili kucheza, watu wanavyosema, lakini sasa mimi siwezi kuingilia kwa sababu mimi mwalimu.
Mechi na Al Ahly Kucheza mechi hii. Okay. Kwa hiyo Ayubu
Kuna vitu aendelee Ayubu.